Kwenye maeneo tofauti kuadhimisha Sikukuu ya Mazingira kwa kushiriki shughuli za upanzi wa miche na usafi, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Shughuli za upanzi wa miti ziliendelea kote nchini kama njia ya kuadhimisha Sikukuu ya Mazingira. Katika kaunti ya Kericho, mamia ya wanafunzi na walimu wa chuo kikuu cha Kabianga pamoja na wahudumu wa bodaboda walijitokeza kwa wingi kushiriki matembezi ya takriban kilomita 8 kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Students, as comrades, as community is one comrade, one tree, and we are taking part in the initiative of 15 billion trees.
Katika eneo la Naivasha, katibu wa makazi na ustawi wa miji Charles Hinga alijumuika na wakazi kuadhimisha Sikukuu ya Mazingira na kutoa wito kwa Wakenya kuifanya hulka ya mara kwa mara.
So this thing is real. It is taken off. And again, this is a testament to this beautiful country of ours.
Kwingineko katika kaunti ya Vihiga, hofu iliibuka kuhusu utendakazi wa taasisi zenye jukumu la kudhibiti uchafuzi wa plastiki nchini, huku ikibainika kuwa matumizi ya mifuko ya plastiki bado ni kero kwa juhudi za utunzaji wa mazingira katika kaunti hiyo.
It is going, okay, we cannot say that it is ending, but it is in a show that our government is trying to end it by producing of those bags that we have that in order to help packaging of stuff.
Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame Beatrice Askul aliongoza hafla ya upanzi wa miche katika shule ya msingi ya Lokichar kwenye kaunti ya Turkana, akitaka wakazi kupanda miti kwa wingi ili kukabili mabadiliko ya hali ya hewa.
So we are coming here to plant trees, to preserve the environment, and to trickle this down to our communities, to our kids, because we are targeting institutions of learning.